Wewe sema tu alikuwekea shilingi ngapi baada ya kufungulia akaunti na mipango ilikuwa ni nini? Kwanza mipango ilikuwa ni nini?
Kunihamisha nyumbani, kunipangishia chumba, anifungulie na biashara.
Sawa, kwenye akaunti alikuwekea shilingi ngapi?
Milioni 50.
Yesu wangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Kwanza mipango ilikuwa ni nini?
Kunihamisha nyumbani, kunipangishia chumba, anifungulie na biashara.
Sawa, kwenye akaunti alikuwekea shilingi ngapi?
Milioni 50.
Yesu wangu. Ivan, nilikwambia hela zimepotea. Sijaelewa milioni 50 zimepita njia ipi? Na nikakwambia kila nikimuuliza nakuwa mkali, hataki kunisikiliza. Kwa kweli wanawake tunanyanyasika jamani, tusaidie basi. Mnavuna mali na mtu, mnateseka, mnakula ugali na nyanya chungu, hazina mafuta, hazina pilipili, hazina kitunguu. Mkishapata mali mwanaume anaanza sijui nisemeje, Mungu wangu. Milioni 50, haki ya wanangu inateketea kweli. Naira, ndio maana wahenga walisema mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, binadamu ana mauzi. Ndo haya sasa yanayonitokea mimi. Ivan,
Naam mama. Sasa wewe ndugu yangu, kwenye dili la milioni 50, wewe mshahara wako kuendelea kubaki kuishi daa tu kweli?
Hiyo sijashirikishwa kama kashafunguliwa akaunti au kuwekewa milioni 50.
Kwa hiyo ungejua.
Ningempanga nami ba mkubwa, nami nikamwambia bwana, na mimi nigaie hata kidogo hapo.
Yaani wewe dili la milioni 50, wewe mshahara wako kuendelea kubaki daa tu sala sala kweli?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo hizo milioni 50 zipo kwenye akaunti yako
Zipo kwenye akaunti yangu.
kweli au unatudanganya?
Nasema kweli.
Akaunti yenye usajili wa jina lako wewe Naila. Naila nani?
Naila Rashidi.
Jiwe 50 amewekewa. Na hizo ndo zilikuwa zinatakiwa kuzikwamisha hapa kama mpango ulivyo na kuishi kwingine au huko zingetoka zingine.
Tulikubaliana hizo hapo hizo, atanihamisha hapa, ataniongezea zingine, atanifungulia biashara.
Ulishafanikiwa dada yangu, tunakurudisha tu kwenye umaskini, haki ya Mungu tena. Kwa hiyo bila shaka unathibitisha ujauzito ni wa mzee
Ndiyo.
kabisa
Kweli ni ujauzito wake.
kabisa.
Ndiyo.
Sawa. Meneja Serenge, tafadhali naomba simu yangu. Nisaidie simu yangu. Kuna kitu nataka ukifanya hapa kitatusaidia huko mbeleni. Mama yangu, punguza pressure. Ulitaka ukweli, ukweli ndio huo. Ukweli una gharama zake mama yangu. Kwa hiyo vumilia tu. Ulinipanga sana jana, naomba kesho nikija nipambanie usiku na mchana nijue ukweli. Sasa ukweli ndio huo. Naomba simu yangu meneja Serenge. Asante. Mtazamaji, kila kitu kipo wazi. Ujauzito ni wa baba mwenye nyumba, anaitwa Mzee Dirisha, na amemwekea huyu binti milioni 50 kwenye akaunti.
dirisha.
Sawa. Ujauzito ni wa Kevi au ujauzito ni wa Mzee Dirisha?
Ni wa baba.
Mzee Dirisha, si ndio?
Ndiyo, mzee Dirisha.
Amekuwekea kwenye akaunti shilingi ngapi umesema?
Milioni 50.
Ilikuwaje ujauzito mkambambikizia Kevi? Lengo lilikuwa ni nini?
Tulikuwa tunataka asijue ukweli.
Kwa sababu angejua ingekuwaje labda. Ongea basi.
Angefanya chochote, kitu kibaya chochote angefanya.
Na umesema mahusiano yenu yana miaka 2.
Ndiyo.
Wewe mwenyewe umesema mlipendana kwa dhati, hakuna aliyolazimishwa na mwenzake.
Ndiyo, tulipendana.
Kwa hiyo unampenda mpaka sasa.
Ndiyo.
Kevi, ujauzito ni wako au baba yako mkubwa?
Na
Kwa maneno yako mwenyewe.
ujauzito ni wa baba mkubwa.
Ilikuwaje ukapatiwa wewe?
Mimi baba mkubwa aliniomba nimsaidie kwa hilo, ili mama mkubwa hata kama akigundua ajue ujauzito ni wangu, ila kiukweli ujauzito ni wa baba mkubwa.
Na hujawahi kuwa na mahusiano yoyote na huyu binti
Sijawahi kuwa na mahusiano naye wala mazoea.
wala mazoea? Aya. Bana, hiyo ndo maabara ya mahusiano imerejea hewani na mimi ni King Ivan 17 sambamba na meneja Selenge. Mama, mimi nina ombi la mwisho kwako kama hutojali. Naomba umpigie huyo mzee afike hapa. Watu wote pale wamuone ili jambo la ajabu alilokufanyia. Lakini naye pia akili kwa mdomo wake kwamba ni kweli au anasingiziwa, kwa sababu hatuwezi kuamini moja kwa moja, walishaanza kutudanganya tangu huko nyuma. Mzee apigiwe afike hapa. Mzee apigiwe afike hapa.
Sawa bosi.
Afike hapa. Mama anampigia mume wake mzee Dirisha afike hapa Sinza kwa Lemi, maabara ya mahusiano. Tujue ni mtu wa aina gani, lakini tuone lengo lilikuwa ni nini kumfanyia huyu mama ubaya wote huo ambao amemfanyia. Unampigia tafadhali, naomba kwa speaker tumsikie.
Ndio.
Halo?
Halo,
Eh,
habari za kazi mme wangu?
salama, niko Mlimani City hapa. Wewe usharudi nyumbani?
Samahani mme wangu,
Eh,
na kuomba uje hapa Sinza kwa Remi, kuna shida kidogo.
uje kwa sisi fanya nini? Basi uje wewe hapa Mlimani City.
Mme wangu hapo si karibu tu, kufika hapa kwa Remi si dakika ngapi tu hapa karibu baba.
Sawa, ni karibu, lakini unajua nayo yafanya nini hapa Mlimani City?
Naomba uahirishe japo kidogo, naomba uniheshimu kwenye hili.
Basi ngoja nisogee hapa.
Naomba ujitahidi, naomba ujitahidi sana na kutumia location WhatsApp. Kwa hiyo naomba uje moja kwa moja.
Ah, sawa.
Asante.
Kwani unaumwa?
Njoo tu, utakapofika utaniona.
Ah, sawa.
Haya, asante.
Ah, tuma hiyo.
Sasa hivi
Ah, tuma hiyo location.
natuma.
Bana, huyo ni mume wake na mama anaitwa Mzee Dirisha, na mama anamtumia location aweze kufika hapa Sinza kwa Lemi. Tujue ni nini jamani, hiki ni nini kwenye jamii. Nachoka. Ndo namtumia mama.
Ndiyo namtumia.
Ah, mtumie mama afike hapa. Kikubwa, nirudi labda upande huu. Kikubwa, naomba uwe mkweli, akifika usiogope chochote.
Ndio.
Na wewe utakuwa mkweli?
Ndiyo.
Si utaogopa chochote?
Sitaogopa.
Mama umeshamtumia?
Ndiyo nimeshamtumia.
Sawa. Bana mtazamaji, tunamsubiri huyu mzee afike hapa. Akifika tutaendelea. Bana, bado tunamsubiri huyu mzee, ndo nadhani itakuwa ipo njiani anafika, ili tujue tukate huu mzizi wa fitna. Sasa kameramani ananiambia jua limekuwa kali huko, sasa mwanga unasumbua. Jamani, naombeni kidogo msogee hivi ili nisogeze hilo pazia hapo, Jua lisitusumbue. Samahani lakini kama nawasumbua. Haya, sawa. Sasa ni kuombe dada, mama Kijacho na mume wako bandia pale Kevi, mwingie kile chumba pale tafadhali, msitoke mpaka mi pale nitakapowajulisha mtoke, au yule kaka pale aliyosimama pale atakapowajulisha mtoke. Kwa hiyo nitawaita, mtakuja. Kikubwa ni kuwa kweli, kutokuwa na uoga wowote. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo naomba kwa pamoja tuingie pale, yule jamaa pale atawaelekeza, mtaingia naye humo ndani kuangalia usalama wenu. Kwa hiyo ingieni chumba kile pale.
Sawa.
Sawa. Eh bana, hawa wanaingia chumba kile, sitaki huyu mzee awakute kwanza, nataka amkute tu mke wake. Mara baada ya kumkuta mke wake ili wazungumze wenyewe, asijue kwanza kama wapo, ili tumkamate, kwa sababu njia ya muongo huwaga ni fupi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.